Bwana asifiwe. Tunabariki jina la Bwana jioni ya leo, jioni ya amani, jioni ya salama, jioni ambayo Mungu anaendelea tena kulinda. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe milele kwa yote ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya maisha yetu, kwa kuwa sio nguvu yetu kuishi, lakini ni miujiza kutoka kwake. Ndio maana tunaendelea kumshukuru kwa haya yote. Hivi sifa ziwe zake na maabudu mrudilie milele. Amen. Jana tuliweza na kuzungumzia kuhusu maombi na tukaendelea kuzungumza kuhusu maombi. Maombi ni watu wawili ambamo wako wanazungumziana, mutu na Mungu. Maongezi, kundi ya masemo ya mutu kuielekeza kwenye Mungu na Mungu kuweza na kushusha majibu. Na nikaweza na kuzungumzia kwamba kuna wale ambao waliweza na kuzungumza na Baba kupitia maombi, na zaidi niliweza na kuzungumzia Abrahamu, jinsi aliweza na kuzungumza na Mungu na Mungu akafanya nini? Akaweza na kumjibu. Bwana asifiwe. Na yote niliweza na kuzungumzia, nikasema wote mwenyewe aliongea na Baba alipokea majibu kwa sababu Baba aliweza na kumjibu. Na nikaendelea kuongea kusema kwamba maombi ni ndani ni zaidi kiroho. Na ile neno tunaikuta ndani Efesia 6:18 nasema tuombe katika roho. Efesia 6:18. Bwana asifiwe. Tuombe katika roho. Tunaomba katika roho kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu uko esprit, hatuwezi kumuona. Lakini kiroho tunahusiana na yeye. Kiroho kuna contact ya sisi na Mungu. Na wakati tunapokuwa kiroho tunaomba, Mungu yuko pale kwa kufanya nini? Kwa kuweza na kutusikia. Bwana asifiwe. Na tunaendelea kuzungumzia siku ya leo kusema nini? Ikiwa Mungu hasikie maombi yako, ni kusema tayari uliomba vibaya. Bwana asifiwe. Yule mwenye anaomba vibaya hawezi kujibiwa na Mungu. Yule mwenye anaomba kwa faida yake mwenyewe hawezi kujibiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tunapoomba Mungu, ile maombi ambapo tunaomba Mungu, tunaomba mbele za Mungu, ile maombi ndani yake muwe hali ya kupendeza Mungu. Usema ndani ile maombi yetu muwe faida pia ya nini? Ya Mungu. Na mnapokuwa faida ya Mungu, Mungu hawezi kukawia kufanya nini? Kuweza na kutujibu. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya maombi yako, ndani ya maombi yangu, ikiwa hamuna faida ya Mungu, mpendwa, ni kugumu Mungu afanye nini? Aweze na kutujibu. Ndio maana utasoma ndani ya Yakobo 4 verse yake ya 3 inasema nini? Inasema mnatamani wala hamuna kitu, munaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, munafanya vita na kupigana wala hamuna kitu, kwa sababu hamuombi. Munaomba wala hamupati, kwa sababu munaomba vibaya. Bwana asifiwe. Ni kusema tunaweza kuomba, tunaweza kutafuta Mungu kwa nguvu yetu. Bwana asifiwe. Na hapa Biblia inatuambia nini? Tunatafuta, ni kusema faida yetu tunaitafuta sana ndani ya maombi. Na Jacques kunatuambia nini? Tunaomba mubaya. Yakobo anatuambia seme tunaomba mubaya. Bwana asifiwe. Tunaomba mubaya sababu gani? Sababu tuko tunaomba, lakini tunaomba kwa faida yetu peke yetu. Lakini Mungu anataka maombi yetu ambayo tunaomba kwake, ile maombi mkue faida yetu, na pia mkue faida ya nani?
mkuwe faida ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mnapokuwa faida yetu na mnakuwa faida ya Mungu, Mungu iko pale kwa kufanya nini? Mwaminifu pale pale kufanya nini? Kwa kuweza na kutujibu. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukawia kuweza na kufanya ni kuweza na kujibu. Juu ya nini? Mungu anaona mwile maombi yako yenyewe unaomba muko faida yake. Lakini ikiwa tunaomba na tunatafuta faida yetu, tamaa zetu, Bwana asifiwe, ni kugumu mimi na wewe tufanye nini? Tuweze na kupokea kutoka kwa Bwana. Lakini wakati unapoomba Mungu, omba Mungu na ile mahitaji yako yenyewe unaleta kwa Mungu, mkuwe pia faida ya Mungu. Utasoma ndani ya 1 Samuel 1 Samuel 9 à 12. Biblia inasema nini? Ana aliweza na kuja kwa Mungu, akafika Shilo kukanisa. Na wakati aliweza na kufika Shilo, Biblia inasema kwamba akapiga magoti yake kanisani. Na wakati aliweza na kupiga magoti, Biblia inasema kwamba moyo wake, moyo wa Ana ukaanza kuongea na Mungu. Moyo wa Ana ukaanza kuleta mahitaji mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba Ana alikuwa kana shida ya mtoto. Ndio maana Biblia inasema kwamba Ana akakuja akamwanga roho yake mbele za Mungu. Na Ana akatamka masemi, akasema, Mungu, mimi nakuja kwako, mimi nakuomba unipe mtoto mwanaume, na precision. Akaambia Mungu, akasema, Mungu, ukanipatia huyu mtoto mwanaume, ule mtoto atakuwa mnaziri wako. Ni kusema ule mtoto atakuwa mtoto wa makitunga. Bwana sifiwe. Akasema huyu mtoto nitamuleta kwako. Bwana sifiwe. Na Mungu akafanya nini? Akasikia maombi ya Ana. Sababu gani? Ana aliomba mtoto, ilikuwa faida ya Ana, pia ilikuwa faida ndani yake, ilikuwa faida ya Mungu. Na Mungu wakati aliwezeka na kusikiliza maombi ya Ana, Biblia inasema kwamba kuhani Eli alikuwa pale muhekalu. Kuhani akafikiria kwamba Ana amekuja amefanya nini? Amelewa. Japokuwa Ana alikuwa halewi, lakini ilikuwa ni kumwanga roho yake. Ilikuwa ni uchungu ya shida ambayo alikuwa nazo, na anakuja kuzimwanga mbele za Mungu ndani ya maombi. Biblia inasema kwamba Mungu akafanya nini? Mungu akasikia Ana. Na wakati kuhani alimwambia akatosha ulevi yako pale, Ana akamjibia akasema, Bwana mtumishi, silewi, lakini nakuja kumwanga roho yangu mbele za Mungu. Bwana sifiwe. Hata kuhani hakumuulizaka kusema shida yako ni gani? Hapana. Lakini faso gisi alikiaka nao kwa Mungu, gisi alikiaka kuomba Mungu, na gisi aliwezaka na kupeleka maombi yake, mwelekezo wake kwa Mungu ya maombi yake, Mungu hakuwezaka na kukawia kwa kuweza na kumjibu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Ana aliwezaka na kumwambia kuhani, kumwambia silewi, lakini ninamwanga roho yangu. Mtumishi akamwambia, anasema kile ile hitaji ambayo ulikuja nayo, pokea jibu na uwe na furaha kwamba tayari umefanya nini, umeweza na kupokea majibu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Ana wakati aliwezaka na kutoka hekaluni baada ya kuhani Eli kuweza na kumubariki, akajaa furaha, akajaa kicheko, na akatoka na akarudi nyumbani mwake na akajaa furaha. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Mungu hakuwezaka na kukawia kuweza na kumjibu Ana. Na wakati Mungu aliwezaka na kumjibia Ana, Biblia inasema kwamba Ana hakuwezaka na kukawia. Ana alibakia na mtoto mpaka wakati mtoto aliweza na kuachishwa kunyonya.
Biblia inasema kwamba Ana akachukua mtoto na kamubeba hekaluni. Na huyu mtoto alimwacha huku kwa Mungu, kwa mikono ya Mungu. Ni kusema Mungu akapata pia faida. Ana susi yake alikuwa anapenda asikie nini, kusema nini, pia na mimi nimezaa. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya ile kufurahisha Mungu na ile mahitaji ambayo alileta kufurahisha Mungu, Ana akabarikiwa tena zaidi. Kwa sababu wakati tunaposoma neno la Bwana, Ana hakuishia kwa ule mtoto Samuel. Bwana asifiwe. Wakati tunapoendelea kusoma na kutana, wakati Ana aliwezeka na kuleta ule mtoto Samuel hekaluni, Mungu akafanya nini? Mungu akafurahi. Na Ana kila mwaka alikuwa analeta tena, analetea mtoto mavazi, anamletea zawadi, anakuja kwa Mungu na mashukrani. Ana alikuwa anajaa furaha ya ajabu. Hakusema basi huyu mtoto moya mwenyewe nilimlomba kwa Mungu, na ingawaje nilisemaka ndampatia Mungu, lakini ndabakia aimie peke. Hapana. Bwana asifiwe. Furaha yake ilikuwa azae, na baada ya kuzaa ule mtoto akuwe faida ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni maombi wakati unapoomba Mungu na unaleta mahitaji kama hiyo, unaleta maombi kama nayo mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu kwako kwa kuweza na kukujibu. Bwana asifiwe. Lakini unakutana sisi tunakuja kwa Mungu, oh Mungu nipatie kazi. Ukisha uambia Mungu nipatie kazi, unaishia pale. Huwezi ambia Mungu nipatie kazi, Mungu mwa ile kazi ambayo utanipatia. Kitu ya kwanza nitakuheshimu kwanza na mali yangu, nitakuheshimu kwa 1/10. Mungu nitakuheshimu kushukrani ambao nitakuwa ninapokea. Mungu nitakuheshimu hata kushughulika juu ya kazi yako. Bwana asifiwe. Hatuna wakati ya kuweza na kuzungumza mambo kama na hiyo. Wakati yenyewe unaweza kukuja kwa Bwana unasema Mungu unibariki na huyo mume. Mungu na mimi nataka nikuwe na harusi, nikuwe kwangu. Lakini huwezi kuambia Mungu ninaomba unibariki na huyo mume, pia mimi na huyu mume tupate na kukutumikia wewe. Bwana asifiwe. Tupate na kutumikia wewe. Hauwezi kuzungumza mambo kama na hiyo. Unasema ndani ya kile ambacho unakiomba, unakiomba pia Mungu naye anafanya nini? Anaona ndani yake mna nini? Mna faida yake. Bwana asifiwe. Lakini sisi wakati tunapoomba, tunaomba kwa faida yetu sisi wenyewe. Na tunapoomba kwa faida yetu sisi wenyewe, inakuwa nini? Ni kugumu sana kwa kuweza na kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini ingelikuwa mimi na wewe, wakati tunaomba, tunakuja na mahitaji yetu mbele za Bwana, ikuwe mahitaji ambayo ndani yake inapendeza Mungu. Na wakati ile mahitaji yetu inapendeza Mungu, Mungu yuko pale kwa kufanya nini? Kwa kuweza na kuyajibu. Na wakati Mungu anayajibu, na mimi ninafaidika na Mungu anafaidika. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu anajibu, itakuwa furaha kwangu, itakuwa furaha kwa Mungu, itakuwa baraka kwa mtu, itakuwa baraka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sisi kama vile wanadamu tunataka wakati tunakuja na mahitaji yetu mbele za Bwana, tunaomba kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaomba faida zetu, tunaomba haja ya mioyo yetu. Na wakati tunaomba haja ya mioyo yetu, ni kugumu Mungu afanye nini? Aweze na kutujibu. Kwa sababu Mungu anasema huyu nitambariki na hii pesa, ataenda kuvilabu, ataenda mumalaya, faida itakuwa ya yake mwenyewe, mimi sina faida yote. Sasa nitampatia kwa nini? Bwana asifiwe. Na hiyo yote inakuwa ni ukuta kwako mwenyewe. Lakini Ana yalionaka kwa kweli, mimi ninahitaji mtoto na mimi waniite kama nimezaa. Afadhali huyu mtoto nitakuwa ninamwonea huku kwa mikono ya Mungu, nitakuwa ninamwonea huku mikono ya Mungu. Lakini na mimi pia watu na wamejua kwamba mimi nimefanya nini, nimezaa. Bwana asifiwe.
Maombi yetu tujue namna gani ya kuelekeza mbele za Mungu kusudi ukuta isiweze na kuonekana ndani ya maombi yetu. Tunaposoma ndani ya 1 Rois 3 5 à 13, pale tunakutana iko Roi Solomon, ni mfalme Solomono. Na huyu mfalme Solomono ni Mungu ndio mwenyewe aliwezaka na kuzungumza kwamba baada ya baba yake Daudi, yeye Solomono atakamata nafasi. Na baada ya Mungu kuzungumza, jua kwamba mwovu iko pale pia na anapigana. Usifikiri kwamba Mungu amesema amesema na unakaa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Wa dunia waliozaka na kujitokeza na wakajipibilie kusema kwamba hao ndio wamekuwa warua. Lakini kile ambacho Mungu alikuwa amekipanga na kile kile ni Mungu aliwezaka na kufanya nini? Aliwezaka na kukitimiza. Bwana asifiwe. Ni kusema nini? Ingawaje dunia aliwezaka na kujipiblie, mkuje nimekuwa roi siku ya leo, watu wanashangilia wanapiga yowe. Lakini Mungu akashuka akaharibu hiyo yote, akabomoa hiyo yote. Na baada hapo Mungu akafanya nini? Akaruhusu Roi Daudi afanye nini? Aweze na kutia ule ambao aliweza na kuandaliwa na Mungu. Baada ya maongezi ya Nabii Nathan, baada ya maongezi ya Bathsheba babake mamake na Solomon. Biblia inasema kwamba baada yao kuongea na Mungu alikuwa pale kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba baba akafanya nini? Akatosha dunia, na baba akafanya nini? Akatia Solomono. Na Biblia inasema wakati Solomono alionaka jinsi amekaa kukiti na ndugu zake walitafuta wamfanye nini? Wamweze na kumuondoa. Hapo kwenye tumesoma ndani ile 1 Rois 3 5 à 13. Biblia inasema kwamba mfalme Solomono akaandaa shukrani na shukrani, akaandalia Mungu shukrani na shukrani, na akatoa sadaka za ajabu. Na zile sadaka wakati aliwezaka na kuzitoa kwa Mungu, Biblia inasema kwamba hata Mungu akafanya nini? Akafurahishwa na zile sadaka ambazo mfalme Solomono aliwezaka na kutolea Mungu. Na Biblia inasema wakati Mungu aliwezaka na kufurahishwa, Mungu akazungumza na Solomono. Kama vile nilivyonena, Mungu anaongea pia na sisi tunaongea. Bwana asifiwe. Mungu akatokea ndani ya maonyo akazungumza na Solomono akasema, kwa kweli umenifurahisha kwa kile kitendo ambacho umefanya nini, umeweza na kunifanyia mimi. Na Mungu akamuuliza Solomono, unataka nikufanyizie nini? Mahitaji yako ni gani? Kusudi nifanye nini? Niweze na kukujibia, niweze na kukupatia yote ambamo unahitaji, niweze na kukupatia. Bwana asifiwe. Lakini jibu ambalo tunaenda kuona hapa, maombi ya Solomono ilikuwa ni maombi ambao iliwezaka na kupendeza Mungu. Kwa sababu Solomono akamwambia Mungu, akamwambia Mungu, baba yangu, mimi siwezi sema nikulombe pesa, siwezi sema nikulombe zawadi ama nikulombe dhahabu, lakini kila ambacho mimi ninakuomba, nakuomba unipe elimu, nakuomba unipe hekima, nakuomba unipe akili. Na hii akili ambayo ninakuomba Mungu, ni akili ya kufanya nini? Ya kuchunga hawa watu wako. Bwana asifiwe. Akasema mimi ni mtoto mdogo, na kwa elimu yangu mimi mwenyewe, kwa hekima yangu mimi mwenyewe, siwezi weza kuchunga hii taifa lako ambayo tayari mimi nimekaa kwenye kiti kwa kuweza na kuwaongoza. Lakini ingelikuwa heri unipe akili yako ya kimungu, unipe hekima yako ya kimungu, isiwe mimi ambayo nitaongoza hawa watu, lakini ingelikuwa heri iwe wewe e Mungu ndani yangu, iwe akili yako ya kimungu ndio ifanye nini, iweze na kuongoza hawa watu. Bwana asifiwe. Na Mungu wakati aliwezaka na kusikia maombi ya Roi Salomon, mimi nasema kwamba hata Mungu yeye mwenyewe akashangaa. Na wakati Mungu yeye mwenyewe aliwezaka na kushangaa, Mungu akasema, nilifikiria kwamba utaniomba pesa, Nilifikiria kwamba utaniomba hiki na hiki. Oh, wewe mwenyewe usome pale kwa Biblia, utasoma ile 1 Rois 3 5-13. Mungu anamwambia, mimi nilifikiria kwamba utasema nikupe maisha marefu. Oh, nilifikiria kwamba utasema nikupe pesa. Nilifikiria kwamba utasema nini niweze na kukuinua kama vile mahitaji ya watu. Lakini mambo ambayo unaenda kuniomba mimi ni mambo ambayo inanishangaza mimi Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akamwambia, anasema kwa kweli yale ambayo uliweza na kuniomba mimi Mungu nakupatia. Nakupa akili, nakupa hekima. Bwana asifiwe. Bwana akasema, na haya yote ambayo mimi nilifikiria kwamba utayaomba, kama vile pesa, kama vile maisha marefu, kama vile utajiri, Mungu akamwambia yote ninakupatia. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia yote ninakupatia. Na jinsi umekaa kwa hii kiti, hakutakuwaka mtu kama na wewe mwenyewe atakuwaka na utajiri kama yako. Unasema Mungu akamubariki. Ijapokuwa Solomon hakuwezaka na kuomba baraka. Bwana asifiwe. Solomon hakuombaka maisha marefu, lakini Solomon aliwezaka na kuomba. Maombi yake ilikuwa ni kwa faida ya Mungu, kusema Mungu nipe akili ya kuongoza watu wako. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu aliwezaka na kusikia hii maombi, Mungu akashangaa. Mungu akashangaa. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu aliwezaka na kushangaa, Mungu akafanya nini? Mungu akashusha majibu. Na wakati aliwezaka na kushusha majibu, ilikuwa majibu ya kuweza na kumubariki. Akamkumbuka tena, akamkumbuka kiwango cha juu. Mpendwa, tunaomba namna gani? Mimi na wewe tunaomba namna gani? Maombi yako ni je, inapendeza Mungu ama haipendezi Mungu? Wakati tunaposoma ndani ya 1 Jean 5:14-15 inasema nini? Na huu ndio uhodari tulio nao mbele yake, ya kama tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Na kama tukijua ya kwamba anatusikia, Mungu yuko pale kwa kufanya nini? Kwa kuweza na kutujibu. Bwana asifiwe. Biblia inasema tukiomba sawa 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 na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Wakati unapoomba, unaomba namna gani? Unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu ama unaomba sawa sawa na mapenzi yako? Bwana asifiwe. Unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu ama unaomba sawa sawa na mapenzi yako? Bwana asifiwe. Na wakati tunapoomba sawa sawa na mapenzi yetu, ni kugumu, ni kugumu. Hapo tayari tunakuwa tunafanya nini? Tunakawisha majibu. Isingelikuwa mimi na wewe tukawishe majibu, lakini ingelikuwa heri tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na tunapoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, yeye ni mwaminifu kwetu kwa kuweza na kutujibu. 1 Jean 3 utasoma 23, 21 à 22. Inasema nini? Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna imani mbele ya Mungu, na lolote tunaloomba tunalipokea kwake, kwa kuwa tunashika amri zake na kutenda maneno yanayopendeza machoni mwake. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia wakati tunaposhika maagizo ya Mungu. Bwana sifiwe. Nisema Solomon alikuwa anajua uwezo wa Mungu. Solomon akaona kwanza yeye mwenyewe kwa nguvu yake hangekuwa hapo. Bwana sifiwe.
Na Solomon akaona ukubwa ya kazi ambayo Mungu anafanya nini? Anampatia. Na ndani ya kuona ile ukubwa ya kazi ambayo Mungu anampatia, Solomon akasema pana, sitaomba mambo mengi, nitaomba kwa faida ya Mungu. Bwana sifiwe. Na mimi na wewe tunapoomba kwa faida ya Mungu, maombi yetu haina ukuta. Hata ukaisoma ndani ya Jean 14, 13 14, unakuta niko natambia nini? Tuombe. Yeko mwaminifu wa kufanya nini? Kwa kuweza na kutujibu. Ndani ya Jean 16, 23, 24, Bwana sifiwe. Iko natuambia mpaka pale. Ni kusema sasa unaweza kuwa kwako unasema Mungu nibariki, anakubariki. Mpaka pale kama hujatosheka. Bwana sifiwe. Kama hujatosheka utakuja tena. Utakuja tena. Bwana sifiwe. Lakini maombi yako ni ya namna gani? Maombi yako ni ya kupendeza Mungu ama pana? Maombi yako ni ya kujinyenyekeza mbele za Mungu? Maombi yako ni ya kiburi ya kufikiria kwamba wewe unajua ama haujue? Kwa sababu wakati tunaposoma ndani ya Luke 18 9-14 tunakutana pale kuko mfarisayo na mtoza kodi. Bwana asifiwe. Mfarisayo anakuja, iko juu, anajeneza. Bwana asifiwe. Anajeneza. Anasema mimi ndio ninafaa. Mimi ndio ninafaa. Maombi ya mfarisayo. Bwana asifiwe. Lakini huyo mtoza kodi anasema mimi sifai. Na Mungu kunauliza, Yesu kunauliza, maombi gani ambayo inafaa katikati ya wawili? Maombi yako ambayo unaombaka ni ya mtoza kodi ama maombi ambayo unaombaka ni ya mfarisayo? Bwana asifiwe. Ikiwa unaombaka maombi ya mfarisayo, jua kwamba hauwezi kupata kitu mbele za Mungu. Ingawaje unaweza kuongea, unaongea, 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 hautapata jibu. Japokuwa wakati tunaongea na Mungu, sisi tutaweza na kupokea jibu. Bwana asifiwe. Wakati tunapoomba na Mungu, tunapozungumza na Mungu, kuna jibu. Lakini ikiwa kama hakuna jibu, ni wewe na wewe kujiuliza maombi gani ambayo tunaomba. Na Mungu aweze na kukubariki jioni ya leo. Iwe jioni ya kufikiria namna gani unavyoelekeza maombi yako ili uweze na kupokea jibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.